Mwabudu yeye Mungu wa mwanzilishi.
You worship him, God of the founder.
Anajua haja zenu nini, wa mama,
He knows all your requests, mama,
wadada na wandugu.
brothers and sisters.
Mfanye kazi ya Mungu kwa amani.
Do the work of God in peace.
Ni kuhubiri, unahubiri kwa amani.
Be it preaching, preach in peace.
Nilijifunza kwa baba mwenda zake Emmanuel K.
I learned from our father, the late Emmanuel K.
Mzungu. Tuko na yeye Temeke pale.
Mzungu. I was with him in Temeke, Tanzania.
Ameambiwa pale Temeke wa Tanzania siku hizi kumejaa watu geni wanakuja.
In Temeke, nowadays visitors are so many coming.
Mhubiri mmoja hawezi.
One preacher can't.
Utaenda na nani?
With whom will you go with?
Anasema ataenda na Rimba.
He said, I'll go with Rimba.
Haya, twende.
Okay, then, let's go.
Basi
Okay.
siku ameweka magogo nyumba yake,
He was holding his house with the logs.
sikumsikia akishuhudia hata siku moja,
I didn't hear him testifying any single day.
hata siku moja.
Even one given day.
Mwaka wa 2009, karibu mwaka wote tulikuwa huko, mpaka tukaenda Kitale.
2009, almost the whole year we were in Tanzania. Till we went to Kitale.
Yeye akaitwa na mchungaji, mimi nikabaki huko.
He was called by the man of God here. I remained in Tanzania.
Hata mkutano ni kesho, nikadhani mimi sasa sitaenda Kitale.
When the crusade was to start a day after, I thought maybe I'll not go to Kitale.
Mkutano ni kesho, mchungaji anapiga simu leo.
A day before the crusade, the man of God was calling me.
Uko wapi? Ambia niko Temeke.
Where are you? I told him I'm in Temeke.
Unafanya nini huko?
What are you doing there?
Niko.
I'm right here.
Haya Kitale.
Okay.
What?
Now we go to Kitale.
Ikabidi wandugu wanitafutie njia sasa.
Brethren had to seek for ways.
Kumbe kuna magari pale, sijui yanaitwa magari gani, Coast, sijui gani.
So there are vehicles there, I don't know.
Akamba.
A Kamba bus.
Hapo Dar es Salaam inapitia na tukiwa Arusha iende mpaka huko
In Dar es Salaam, Arusha, then straight away to night hours.
ya usiku. Naondoka jioni.
I was leaving in the evening.
Nikaenda.
Then I went.
Tukapitana huko huko.
We passed by.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ilikuwa ni asubuhi kurauka nafikiri.
I think it was early morning, that journey.
Tunaingia Nairobi.
We got to Nairobi.
Mkutano unaanza, ilikuwa ni mkutano unaanza kesho.
The crusade was to start a day after.
Tunaingia Nairobi ni jioni.
We got to Nairobi evening.
Tulitoka na asubuhi saa 12.
We left early in the morning, 6.
Nafika Nairobi ni saa karibu sijui saa 4.
Nairobi, it was around 10.
Gari inangoja wa Dar es Salaam na ni mmoja abiria.
It was only one passenger waited.
Kuingia, na ilikuwa imekatwa express.
And it was express.
Kuna ya kutoka Nairobi kwenda Kitale na huwa haiondoki mpaka ingoje abiria wa Dar es Salaam.
There's one from Nairobi to Kitale. And normally it has to wait for the passengers from Dar es Salaam and getting to Nairobi.
Na kuingia hapo abiria wanangoja ni mimi peke yangu.
The passenger waited, it's only me.
Kuingia ni wewe tu.
Getting there, are you the only one? Okay.
Sijui kama kuna wengine.
I don't know if there's someone else.
Haya, ingia mara moja.
Now come in straight away.
Nakuta wandugu wako humo wa Dandora.
I found brethren in Dandora in there.
Pastor umetoka wapi? Gari likaondoka huko.
Okay. So the vehicle started the journey.
Kweli nikaingia asubuhi, tumeingia Kitale.
Truly, in the morning we were in Kitale.
Siku ya kwanza mkutano niko hapa.
A day to start the crusade, I was in Kitale.
Sikumsikia baba huyo tukiwa kule Kitale, Tanzania akitaja mambo ya nyumba yake.
I didn't hear our father mentioning his house totally.
Ndio nikajifunza mimi.
Then I learned from him.
Akisimama kuhubiri, yeye anahubiri la Mungu kana kwamba anaishi kwa gorofa.
When he stands to preach, he's preaching the word of God as if he's living in an apartment.
Hamwangukii shetani magotini.
He never left before the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata siku moja, kumbe mama alichukua mkopo
One day, so our mother borrowed some loan in a union
kwa chama afanye biashara ya makaa na imeanguka.
to sell charcoal, and she did not succeed.
Hayo nayajua, maana ananiambia sasa.
I know that because he told me that time.
Tuko nje Dar es Salaam pale, maana hakulaliki mapema, joto.
We were in Dar es Salaam. It was so hot you could not sleep early.
Takaa paa karibu saa 6 mko hapo nje.
We said to late midnight, just outside.
Message ikaingia, angalia kwa simu yake.
A message came unto him.
Hebu niangalilie hii message, maana kuna giza giza.
Check on this message.
Angalia, ni mtu ametuma hela.
I checked on the message. One had sent money.
Pesa ngapi?
How much is that? Okay.
Akaichukua, wacha nipigie huyo ndugu. Akapigia huyo ndugu.
He took the phone and called that brother.
Ndugu yuko Nairobi.
The brother was in Nairobi.
Ndugu hujalala sasa hii?
Brother, are you not asleep?
Akasema nilikuwa nimelala lakini nikaamushwa, nikasikia amuka.
He says, I was asleep, but I was woken up.
Nikahimizwa nikutumania hiyo hela.
I to send you this money.
Sijui ilikuwa ni 3,000, sijui ni 6,
I don't know, 5 or 6,000.
sijui ni 3,000.
I think 3,000. Okay.
Haya, asante.
Okay, thank you.
Akaniambia Rimba, basi mimi nimeshinda mchana kutwa mama akipiga simu, maana kesho ilikuwa wale wa chama wanakuja zoa vitu wakauze.
Then he told me, Rimba, so I've been here the whole day. My wife was calling me because tomorrow the union was coming to auction all my items.
Wanakuja chukua vitu vya nyumbani wakauze, ni makochi, ni nini, ni friji.
They were coming to take my items and sell them. Beat the refrigerator.
Hata huyu ndugu amezungumza na Mungu,
In fact, this brother, God has talked to him.
wacha saa hii nizitume kwa mama.
Let me send the money right now.
Akatumania mama
Then he sent the money to her mother.
saa hiyo 6 za usiku hiyo.
The same minute, midnight.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those waiting for the Lord shall get new strength.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those waiting for the Lord shall get new strength.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to receive doesn't mean you've missed.
Hakukwaza mtu.
He didn't offend anybody.
Sikumsikia akitangaza.
I didn't hear him announcing to everybody.
Hata mimi hakuniambia.
In fact, he didn't tell me also.
Maana pengine aliwaza pengine ningesimama nikasema huyu mzee basi yuko hapa mzee ana challenge.
Maybe he thought maybe I would have stood and mentioned his problems to members.
Mara nyingine wahubiri ukaribishana.
At times, preachers welcome each other.
Wewe unitembelee Bwana.
You visit me.
Alafu ukisimama sema basi mzee wenu yuko hapa ana tabu, msimuone hivi.
Then when you stand, say your father is here, he has problems.
Ana watoto wanasoma huyu.
He has children in school.
Kwani asijue unasomesha ni nani?
Who doesn't know you're schooling your kids?
Ninyi mwalala pazuri, huyu analala pazuri huyu.
You're sleeping in good place. This one is sleeping in a very bad place here.
Basi watafanya mchango plus plus mzee wetu.
So they contribute for you and contribute for you.
Wanafanya mzee wao, lakini hawakuagizwa na Mungu.
They do for their elder, but they were not commanded by God.
Hiyo nyumba haitajengeka hiyo.
That house won't be constructed.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua yako mimi hakuna siku moja nimeyafanya.
You know, it's happening. There's no day I've done this.
Amen.
Amen.
Haya, vyombo vikaokolewa kwa kumtumainia Mungu.
Okay? The items were saved through trusting in God.
Nikajifunza kwake sana.
I learned from him a lot.
Nikajifunza kwake sana.
I really learned from him.
Ukimtumainia Mungu, yeye ana njia nyingi za kuokoa mwanadamu.
When you hope in God, he has so many ways to save a human being.
Lakini wengi wamtenda Mungu dhambi
But many are committing sin against God
na kumsujudia shetani kwa kutomwamini Bwana Yesu.
and kneeling before the devil for not believing in the Lord Jesus.
Mwaminini yeye. Yeye ni Mungu wa kuokoa.
Believe in him. He is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.